Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila ya darsa zetu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie darsa hizi ziwe ni zenye kuleta tija na manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia watu ambao wanafuatilia vipindi hivi mbalimbali wasiache kufuatilia, kwa sababu kuna mengi yanakuja na kuna mazuri yanakuja, ikiwa Allah atatujalia afya njema insha Allah. Lakini pia watu ambao ndio kwanza mara ya kwanza kuona video hii, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata darasa kwa kila nitakapoposti. Inshallah khairi. Mimi nimekuja mbele yenu leo tena kwa mara nyingine tena kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala aliyonijalia afya, kwa sababu anasema al-afiyatun ni'matun la yara ni'matuha illa al-mardha. Afya hii ni neema kubwa sana. Hakuna mtu anayejua thamani ya afya isipokuwa mgonjwa. Mgonjwa ndio anajua thamani ya afya, lakini mimi na wewe ambaye hatuumi hatuwezi kujua thamani ya afya kwa sababu bado hatujaumwa. Lakini tukiumwa, basi lazima tujue thamani ya afya ni kitu gani. Kwa hiyo mimi Allah amenijalia afya, na wewe ambaye unaangalia darasa hii kipindi hichi, Allah amekujalia afya. Kwa hiyo inatakiwa tumshukuru yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah khairi. Leo nitakusomesha swala hii ya Mtume Muhammad. Inshallah ukiisoma swala hii ya Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Watu wengi sana sisi wanadamu tuna madhambi makubwa sana na tunamuasi Allah mara nyingi sana, na Allah anatusamehe madhambi yetu. Lakini pamoja na hayo yote, kuna swala hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao ukimswalia Mtume kwa siku mara moja tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na moto wa Jahannam. Lakini ili uipate vizuri swala hii ya Mtume isome mara 100. Swala hii ya Mtume ukiisoma mara 100 kwa siku, basi Allah atakuepusha na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Swala yenyewe inasema hivi: Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Narudia tena, Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Kwa wale wanaoandika, narudia tena taratibu ili upate kuandika vizuri katika daftari lako. Nasema hivi: Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad fil arwahi wa ala jasadihi fil ajsadi wa ala qabrihi fil qubur. Hii swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukisoma mara 100 kwa siku, kikao kimoja, basi siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuepusha na moto wa Jahannam. Tumwombe Allah atuepushe na moto. Na ukipata klipu hii share kwa mwenzako, mpe mwenzako naye apate, ili apate faida kubwa na apate madini makubwa kama haya kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Namba zangu za WhatsApp ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. WhatsApp namba ni 0777 79 93 59. Nitumie SMS WhatsApp ili nikuunge katika grupu langu upate faida kubwa kama hizi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.